Yes, brothers and sisters, karibu ndani ya Bongo 24. Naitwa Mr. Mame, niko na Bambo na nataka tupige naye story fulani za masuala ya soka. Eh, bwana kama kaa.
Kama kawaida.
Shimako bwana.
Asante sana bwana.
Unapendeza.
Mchicha.
Sema sijategemea kuona umekaa kwenye kiti cha manjano.
Sasa hivi nimekuwa na tabia hiyo. Toka tumeanza kutoka nyumbani kwenda kuwapiga jamaa nyumbani kwao, tunajiamini sana. Yaani siogopi kukalia kitu chochote. Kwa sababu najua lazima watahofia tu. Siku hizi tunachapa, tunatoka hapa, hata wazazi wale wako wale ukiwauliza hao vijana waliokwenda kuoa kwa Simba au sisi tulienda kule, wako na sifa gani? Mkwe kama akisumbua, unatoka hapo unasafiri unaenda mkoani, unamtia makofi, unarudi. Ndio tumezoea, ndio Simba tuko hivi yani sasa hivi, yani kila bingwa imetutia ujeuri kweli yani sasa hivi nyumbani tunapiga makofi, ugenini tunachapa makofi vile vile.
Sasa mtani wenu ajifunze nini kwenye hili? Kwa sababu tumeona kwenye akaunti ya Instagram ya Yanga baada wamepost ile mchezo umemalizika, akaunti ya Instagram ya Simba ikaenda ika comment pale, bwana, kila la heri mtani bwana, pole kwa kilichokukuta, rudi nyumbani tuendeleze mengine bwana.
Yani wao waje huko nyumbani kuja kucheza nani zile wanasema nini zile nini mbilinge mbilinge zile za nani kitoto kitoto zile, tuje tucheze nyumbani. Lakini mpira wa kimahesabu tunaujua sisi wenyewe kule kule. Ukienda kucheza kutumia mipupa kule upati chochote, unaonekana tu kama ngili katoka polini kaingia tauni. Yani kule inatakiwa uwe na sayansi. Hii pasi unavyoipiga huku kule unaipiga kidogo, unaipiga taratibu cha ili mfikie mtu. Viwanja vya kule vinaseleka, vina snow.
Haji Manara kipindi ambacho ndo anaingia Young Africans kipindi cha kwanza kwanza, si kwamba alivaa mavazi ya Kimasai. Kwenye press alizungumzia kwamba Simba kipindi ambacho kilitoka katika mashindano kama hivi ambavyo Yanga imetoka, wanaingia katika ile hatua ya maluza, it means ndio hii shirikisho hii nyingine. Akasema huko sasa hivi wanacheza ni maluza, Simba sasa hivi wanacheza hatua ya maluza, umefungwa ndio maana umeingia kwenye hatua hii. Sasa hivi tena Yanga kinamtokea hicho hicho, na kauli alisema Manara.
Na yule si anasema mkanga mbuyu kuacha wenye meno watafuni. Yule ndio zake anavuruga vuruga nyinyi hapo anaacha nyinyi mnadundana. Ndio maana yeye sasa hivi yuko benchi vile vile. Yule analopoka, alafu maneno yake yale yale yanamhukumu. Sasa anashindwa kuelewa kwamba haya ninayoongea je, nayaongeaje? Umeona eh? Yule sasa hivi ana mbele wala nyuma. Ina maana kwamba ukiangalia kama sisi sasa hivi hapa, hii mpaka sasa hivi wao kutoka tu kushuka kwamba kwenda kuingia shirikisho kabla ya sisi. Ina maana wao mpaka sasa hivi ni bwana mdogo. Bwana mdogo, bwana mdogo, bwana mdogo, Yanga bwana mdogo. Bwana mdogo, wala kina bwana mdogo. Umenielewa eh? Sisi ndio mabest man. Hasa mara Amadi Amadi, sisi tunaenda kuongeza matimu mengine manne ya kuingia tena, tunawabebe tena walete ujinga waje kuzembea tena kama walivyozembea kipindi hiki, wanatolewa tena shirikisho. Umeona kazi itakayotokea hapo? Nakwambia kwanza, huyu kocha huyu wa kizungu huyu wa kisijui Mwarabu si naye papai huyu atafukuzwa muda sio mrefu.
Kwa nini yeye?
Ametuzalilisha sana. Kwa nini akaokote mpira? Yeye anaokota mpira, kuna watoto wengi pale wanaokota mpira wanaleta. Sasa yeye anaokota mpira anarusha mbele. Hivi alikuwa amepagawa au ilikuwa tatizo ni nini? Au pale alikuwa sio yeye, alijikuta ameshakuwa kuli. Jamani, mimi nakwambia yule kazi ile kwanza kutoka makina Mgunda wananenepa tu. Wanachana tu. Mahesabu yake yako kwenye mazoezi amemaliza. Sasa pale unaenda kufunza pale nini yule farasi? Maana farasi kila siku fimbo. Jana umempiga kwa swala hilo la kutembea na leo tena mpige ndiye aende. Unaona? Kwa hiyo wale wanakuwa kama farasi. Yule bwana watandika makofi kila saa. Sisi tuna relax. Tuko tunapata shida kweli kuvaa nguo zetu. Sasa tunavaa nguo kwa raha. Saizi nimeagiza una chupi na kuja Simba nyekundu. Pigiza hiyo leso. Na kina mama kuna vikuku vinakuja vimetengeneza Simba, vinaleta vikuku, vinaleta kina mama wa Simba wote wavae, yani vitu vingi vingi vingi, mpaka sahani nyumbani za kulia chakula Simba. Yani hata mtu pale atakuja kushangaa tu. Sisi tunasema jamani, msiogope, sisi ndio tunaleta mafanikio haya. Safari iliyopita tumeingiza timu 4.
Shukrani hakuna. Shukrani ya punde ni mateke. Sisi tumeingiza timu 4. Lakini bado hawana shukrani wala wakaifikirio, na sasa hivi sisi hatuna iana, tunaenda kuingiza timu 8.
Nyinyi hao.
Sisi ndio tumezoea utamu wetu.
Nimeona meme moja leo asubuhi inasema kwamba Phiri ni moja kati ya forward mzuri kuliko Mayele kwa sababu Mayele anahitaji nafasi 5 ili kufunga goli moja, lakini Phiri anahitaji nafasi moja kufunga goli hilo hilo moja.
Wewe unaongea vitu, mbona unaongea vitu ambavyo vinajulikana kwenye antena? Phiri mwanajeshi ndio maana anapiga hivi. Umeona? Mwanajeshi anapiga
salute.
Mwanamke anatingisha nini? Maziwa. Sasa bora uwe na maziwa yenyewe saa 6 Songolo Maridadi. Ukiwa na ile pilo ile mkubwa kama mto lile, unasikia mbikili mbikili mbikili, unaweza kuupasua moyo.
Tetema bwana.
Wateteme wapi? Tetema imekuwa filiza. Ya labda apigwe na baridi ya gandi, lakini kama ndio utetema hivi yanapasuka, yanagongana gongana mdochi dochi. Si unakuwa unatikisa mifenesi. Ile mifenesi. Umeona bwana? Sasa bibi bibi jamani jamani, wewe nani wewe? Mayele wewe mwanamke? Ndio. Mayele wewe mwanamke? Ndio. Hebu tingisha minyonyo. Bigidigi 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 pasu. Sasa hivi atatingisha kwa uoga sasa hivi kwa sababu amesha luzi kule. Hakupati goli tena kule wale nini. Na yule kocha alimwambia siku ile, mbona tutingishie maziwa yako tunapendaga. Akasema wewe sikutingisha, nilikuwa nakuogopa na kujua mchezo wako.
Baada ya mechi ya Tanzania kuisha.
Hii yeye na yule nani walipocheza hapa Tanzania na yule kocha alimwambia Mbona leo kuna nini hivi?
Al Hilal.
Mbona leo kunipa yeye napendaga hivi? Akasema mimi nilikuwa nakuonea aibu tabia yako mbaya kanstaki. Tabia yako mbaya nstaki. Umeona? Kumbe sisi na sisi tunataka ile sasa hivi wewe mwache kifanye ile. Na tunaanza kumuita ile. Umeona? Hapa kikuona kile kitaki kifanya kikuona anakuwa anafanya nini na naangalia stocking.
Tarehe 23 bwana, maneno haya bambo.
Wewe libomba liko moto ugendi ugendi ndio ubwelile nani hapa sisi bomu la mizinga bomu la nyukilia gari limewaka mpela mpela full indicator kuna indicator toa indicator piga full charge. Yaani sisi nakwambia tarehe 23 mimi mwenyewe naingia pale fresh. Tarehe 23 lazima ni uwanjano. Tarehe 23 siku zote hizi nitabana bana, lakini tarehe 23 lazima niwe uwanjano na full kazi na ingi katika siku kwenye jukwaa na mimi nikapiga vuvuzela lile nini kuchangia damu ya timu yangu.
Na lile swala kwamba Simba ndo na mashabiki wengi kuliko Young Africans, labda uthibitishie ikifika siku ya tarehe 23.
Si ndio maana mara nyingi sana unakuta sisi hapa tunakuwa tunakwenda sawa. Mambo yanakwenda vizuri. Wao wanazungumza tu katika mazungumzo, wameandika Manara alikuwa anazungumza sijui uandishi wa kadi nini. Sasa hivi naona amekaa tayari shamfungia. Amekaa kimya. Umeona? Lakini wale na sisi wingi wa watu wao vivuli, sisi watu watu. Na wanatoa hela. Wale mambo tunavyokwenda fresh nini, jezi zetu zile nzuri nini. Jezi zao zile zikaja na ramani, watu wakagongwa sana wakaenda chooni bila sababu. Ramani ni mtu anampeleka chooni, choo cha watu hujaomba, ramani imekupeleka. Hujategemea, kwa hiyo unakula vibao vya nguvu kule. Sasa jezi hizi mpaka ile jezi mtu mwingine ametoka hapa ameenda kajikuta katoka kwenye kibanda cha gongo. Hii yani ndio hizo jezi zilivyo, hizi jezi ni ubunifu unapitiliza. Lakini sisi huko soft soft, sasa mkaa safi kijezi tu. Sasa hivi mimi navaa jezi muda wowote, na jezi mpaka ya kuogea. Yaani sitaki nani jezi itoke. Yaani ya kuogea ninayo. Ziko zile za ku swimming pool, zile nguo za kuogelea beach zile. Watu wana Simba na muona kupiga mbizi. Zipo.
Mbona kuna hadi zile vest zile?
Zipo. Safi kabisa. Yaani usambaza upendo kote kote. Tarehe 23 mbona kazi rahisi sana. Tutawabwenga vizuri sana na sio goli chache. Ngoja wewe siku ngapi hizi nitakaa nitalopoka tu goli zangu ambazo nitazibalance vizuri kwenye kompyuta yangu ya nani la kumbukumbu la Torati.
Kompyuta
ya kumbukumbu la Torati.
Hiyo ndio kompyuta yako kutabiri magoli.
Nitajua kama tutawapiga 3 au tutawapiga 2 bila.
Wa shukrani sana.
Asante sana my friend bwana. Tuko pamoja, tuko na Bongo 24.
Usisahau kusubscribe.
Imeisha.
Yeah, ugendi ugendi hapa ndio ubwelili. Subscribe.
Oa, mimi nimemaliza babu. Shughuli imeisha. Bambo kamaliza mchezo.